Wa mifugo cha Ruvu Darajani kinachosimamiwa na wizara yako, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kinatuhumiwa kuingiza mifugo kinyemela ndani ya mkoa wetu wa Pwani. Hiyo ndio tuhuma ya kituo hiki. Kwa hiyo wale wote wanaofanya kazi hapa wanatuhumiwa kutumia kituo hiki kutuingizia mifugo hususan ng'ombe ndani ya mkoa wa Pwani. Badala ya mifugo ile ng'ombe wale kukaguliwa hapa na kuendelea kama ambavyo taarifa inasema, wakiteremka hapa watu wachache ambao wanatumia kituo hiki ndipo wanafanya mipango, ng'ombe wale ndio wanakwenda Kisarawe, wanakwenda kijiji cha Kitonga hapa na maeneo mengine. Nimefanya uchunguzi wa kina na kugundua baadhi ya watumishi hapa kwa majina wapo kwenye mtandao wa kuingiza ng'ombe katika mkoa wetu wa Pwani. Badala ya ng'ombe hapa wakaguliwe, wao wamefanya mtaji, mradi. Maana ni kwamba malengo ya wizara yako ya kufanya kituo hiki kama cha ukaguzi, wamekigeuza sasa kituo hiki kama ni eneo la kuingizia ng'ombe ndani ya mkoa wetu wa Pwani. Ndio maana ng'ombe wanaleta shida sana katika kwenye kijiji cha Kitonga. Nikasema hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi kama mkoa hatulikubali kwa sababu kinaenda nje kabisa ya malengo ya kituo hiki. Tarehe 17 juzi hapa, tarehe 17 mwezi wa pili, wiki iliyopita, anayesimamia kituo hapa asimame hapa atuambie, alipokea gari 5 za ng'ombe hapa. Lakini kati ya hizo taarifa ambazo ninazo mimi, na nitaomba azithibitishe ama azikanushe hapa, mhusika wa kituo hiki. Kati ya hizo gari 5, gari moja iliondoka na ng'ombe kwenda Dar es Salaam kama ilivyo kawaida, lakini gari 3 ziliswagwa kuelekea Kisarawe kupitia Chauru. Gari moja imekwenda Kidogozero kwa mfugaji mmoja kabila Msukuma anaitwa Joseph. Unajua, ifikie hatua watumishi wa serikali muwe waaminifu. Na kipindi hiki mtu yeyote ambaye anadhani kwamba anaweza akafanya ndivyo sivyo, tutamkamata na hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yake.
Naomba nifanye maamuzi yafuatayo. Wale wote waliotuhumiwa ambao wako chini ya mkurugenzi na mkuu wa mkoa, nikupongeze, umeunda tume, umeagiza kwamba ikachunguze. Naamini watafanya kazi upesi sana. Na sisi wizara tutaunda timu itakayokuja kuchunguza, sio hapa tu na maeneo mengine, kubaini kazi hii inayofanyika kwenye minada na kwenye holding grounds ambazo sizo tulizowatuma. Na huyu mtumishi kwa sababu ni mfanyakazi wetu wa wizara, namsimamisha kazi kuanzia leo, apishe uchunguzi. Wewe tukutane wizarani, inaonekana umeshindwa, lakini ngoja tukachunguze, tusikuhukumu kwanza. Kwa hiyo usimame upishe uchunguzi, tuchunguze. Na hata huyo mwingine ambaye mnasema ni mpya, tukibaini na yeye anahusika, wataondoka. Hatuwezi kucheza na maduhuli ya serikali. Haiwezekani. Tuna ng'ombe milioni 33 nchi 34, lakini mchango wetu kwa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haizidi 7% ya pato la taifa. Ni kwa sababu ya michezo kama hii inayofanyika kwenye minada, na huko kwenye minada mtusubiri na turudi kazini. Aina ya wakuu wa mikoa kama hao tutasafiri nao. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wembe ni ule ule. Wale wa halmashauri watupishe, Wa wizara wakae wapishe uchunguzi, mikono yao sio salama, wakae benchi, wajisalimishe huko huko. Wengine hapa zonal manager na wizara, kesho mweke watu wengine hapa, huyo mwingine aendelee, huyu mwingine apishe. Na huyo tukimbaini na yeye aliendelea kutorosha hawa ng'ombe, system yote iondoke.